Au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa, kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kwenye mpango Mheshimiwa Waziri anazungumza kwamba moja kati ya changamoto ya serikali ya ukusanyaji wa mapato ni wigo mdogo wa vyanzo vya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye mifumo mingi ya serikali na ambayo tunategemea ndo source ya ukusanyaji wa mapato, kumekuwa na changamoto kubwa ya mifumo kusuasua. Lakini pili, kumekuwa na changamoto kubwa ya mifumo kutokusomana. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu inakusanya mapato, lakini mapato yanayokusanywa inawezekana ni theluthi ndogo tu kuliko mapato mengi zaidi ambayo yangekusanywa kwa ajili ya kufinance mipango na miradi yetu ya maendeleo. Changamoto hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, naweza nikatolea mfano kwenye mfumo mmoja tu ambao umefungwa kwenye daraja la Kigamboni. Daraja la Kigamboni wamefunga mfumo wa ukusanyaji wa mapato. Kabla ya ukusanyaji wa mapato kupitia mfumo, daraja la Kigamboni lilikuwa inaingiza milioni 150, milioni 200 hadi 300. Baada ya kuweka mfumo, daraja la Kigamboni la Mwalimu Nyerere pale linaingiza bilioni 1 na milioni 300 kwa mwezi. Hii inamaanisha nini, mwenyekiti? Watu wengi wanakwepa mifumo serikalini kwa sababu inawabana na wizi ambao wanaufanya. Ninakupa mfano mwingine, hospitali ya Kibaha. Hospitali ya Kibaha pale Tumbi, kabla haijafungwa mfumo, kwa mwezi walikuwa wanaingiza milioni 13, milioni 12. Baada ya serikali kwenda kufunga mfumo, wanaingiza milioni 350, milioni 400 kwa mwezi. Hii ina tafsiri ya magnitude kubwa iliyopo kati ya wizi na ukwepaji wa kwenye mifumo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye Wizara ya Ardhi hapa, tukiondoka tukienda pale TAMISEMI au kwenye Wizara ya Ardhi hapa, mfumo saizi utakuta uko chini. Ukienda kwenye afya hospitalini, kuna wagonjwa inawezekana wanatusikiliza saizi wako kwenye foleni, mfumo uko chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda TRA mifumo iko chini. Lakini hatujawahi kuona hata siku moja mfumo wa ulipaji mishahara ukiwa chini, hata siku moja kwenye taifa letu. Hii inatupa alarm kwamba si kwamba mifumo ina changamoto, changamoto iko na watu wanaoitumia hiyo mifumo, kwa sababu wanatumia mifumo hiyo kama njia ya wizi. Ndio maana CAG anasema wana uwezo wa kuzima posi kwa siku 1000 na serikali zifanye kitu. Kwa mimi mapendekezo yangu, serikali tuiombe ione dhamira ya wazi kwanza ya kufanya mifumo isomane. Kilio cha Mheshimiwa Rais kwa muda mrefu ilikuwa ni hicho, hasasa pale bandarini na maeneo mengine. Lakini pili, kuhakikisha mifumo hii inafanya kazi, kwa sababu tunaweza tukafunga mifumo lakini isifanye kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni pendekezo langu kwenye swala la mifumo, nikiomba serikali, hatuna sababu ya kuruhusu watu waendelee kukutana face to face. Kukutana kwa watu face to face kwenye swala la payment kunasababisha majadiliano na rushwa. Serikali inaenda kupoteza fedha nyingi kwa sababu watu wanajadiliana. Tukifunga mifumo kwenye maeneo mengi kutatusaidia sana kwenye kusimamia fedha na kukusanya mapato mengi, ili Mheshimiwa Mwigulu na Waziri wa Uwekezaji tuweze kutekeleza.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Festo Sanga, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mchangiaji kaka yangu Festo, mbunge makini kabisa. Hospitali ya Taifa ya Bugando kabla ya kufungiwa mifumo ilikuwa inakusanya shilingi milioni 800. Baada ya kufungiwa mfumo wanakusanya bilioni 3.5. Na mifumo hii imefungwa na kampuni ya vijana wa Kitanzania wazalendo. Mheshimiwa Ummy ni shahidi. Hospitali ya KCMC kabla ya kufungiwa mifumo Hospitali ilikuwa inakusanya only shilingi milioni 300 400. Baada ya kufungiwa mfumo wanakusanya mpaka 1.5 billion. Hospitali ya Amana ya serikali, haya anayasema waziri wa afya yuko hapa, kama anasema uongo atasimama kunikanusha. Kabla ya mifumo walikuwa wanakusanya milioni 9, leo tunazungumza baada ya kufungiwa mifumo, tena mifumo imebuniwa na vijana wazalendo wa Kitanzania wako hapa, lakini bado kigugumizi pia cha kuwatumia vijana hawa ni kikubwa. Kwa hiyo nakubaliana na Mheshimiwa Festo kwamba watu wanakataa mifumo kwa sababu ya corruption na wizi wa fedha za serikali.
Asante Mheshimiwa Festo Sanga, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipokea taarifa hii kwa sababu ninatambua anachokizungumza na ni sawa sana kile ambacho nilikuwa nakizungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii ukienda Morogoro, kituo cha mabasi, wana zaidi ya miaka mitatu wanahangaika, wanavutana kwenye baraza la madiwani jinsi ya kufunga mfumo, kwa sababu pale ndio junction ya mabasi mengi, watu hawataki. Wanataka waendelee kutumia peti, amini cash, fedha mbichi kuliko kutumia mifumo. Kwa hiyo ni kweli serikali ina changamoto ya ufungaji wa mifumo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la ulipaji wa kodi, serikali kwanza lazima tutambue wafanyabiashara nchini ni sekta binafsi. Serikali haifanyi biashara. Kama mtu anafanya sekta binafsi, kuna siku anaweza kaamua aamke aende ofisini au asiamke kwenda ofisini. Kwa unavyoenda kudai kodi, lazima tuwe na lugha ya customer care, lugha nzuri, lugha yenye kumshawishi mtu alipe kodi. Mheshimiwa Mwigulu kwenye kitabu chake cha budget anasema, Mheshimiwa Spika, katika kutatua kero hizo napendekeza kuanza matumizi ya mfumo wa pamoja wa ukusanyaji wa ada, tozo na adhabu za taasisi, udhibiti, single window payment system, na taasisi za udhibiti kuweka utaratibu mzuri wa ukaguzi ambao hautasababisha usumbufu kwa wafanyabiashara bila kuathiri majukumu ya msingi ya taasisi hizo. Napendekeza hatua hizo zianze kufanyika mwaka 2023/24. Kwa sisi ambao Mwigulu tunakufahamu, hili limekuwa ni moja kati ya maono yako muda mrefu. Lakini leo Mheshimiwa Mwigulu, ukienda kwa mfanyabiashara, watu wa leseni asubuhi wameingia dukani, watu wa OSHA asubuhi wameingia dukani, watu wa fire asubuhi wameingia dukani, watu wa TRA asubuhi wameingia dukani, watu wa service levy asubuhi wameingia dukani. Hatuwezi kuwa na taifa la walipa kodi wa aina hiyo ambao wanafanya kazi ya kupokea wataalamu wa serikali kila asubuhi kuliko kupokea wateja wanaokuja kununua bidhaa. Mipango ya serikali lazima iwe ni jinsi gani ya kuisaidia sekta binafsi ya wafanyabiashara ifanye biashara katika mazingira mazuri kuliko hiki cha kuruhusu asubuhi watu wanaacha kazi maofisini wanapanga foleni kwenye maduka ya watu, kiasi kwamba kuna Watanzania wengi wamekufa mioyo kufungua maduka kwa sababu ya mifumo hii ya ufanyaji biashara. Ndio maana mataifa yanayotuzunguka Zambia wameweka mazingira mazuri, watu wanakimbilia Zambia. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ili upate kodi kwa Watanzania, tengeneza kwanza wafanyabiashara wao marafiki wa TRA, fanya reformation kwenye TRA, reform TRA yote jinsi gani inavyo operate na wafanyabiashara. Lakini tatu, kwa nini leo mfanyabiashara ukienda kununua mzigo anakwambia bwana, mimi nakukatia risiti ya milioni 1, huo mzigo wa milioni 10 sitaki kukukatia risiti ya milioni 10? Kwa nini wanakwepa? Lazima tuende faa kwa wataalamu wetu kufikiria kwa nini wafanyabiashara hawako tayari kukatia risiti ya milioni 10, wako tayari kudanganywa tu risiti ya milioni 1. Wafanyabiashara lazima wataalamu wetu wawaze mbali ili kuweza kukusanya hizo fedha za kufinance huu mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika zangu sio zikaisha, niende kwenye sekta ya utalii. Mheshimiwa Rais juzi alizungumza kuhusu utalii. Kwanza ni support kwamba utalii wetu unaongezeka, unakuwa kutokana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais aliondoa mguu wake ofisini na kaenda site kwenda kutengeneza the Royal Tour, ambayo leo kila moja na wizara inajinasibu kwamba utalii umekuwa. Lakini swali langu linabaki kwenye sekta hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, utalii kwa 90% unafanywa kazi na sekta binafsi. Mtalii akishuka airport anakutana na driver. Mtalii akienda site, kwa maana kwenye hifadhi, atakutana na driver na tour guiders. Leo hii wizara ina mpango gani wa kukutana na drivers, kukutana na tour guiders, kukutana na hao wote ambao ni mnyororo wa thamani kwenye utalii? Mheshimiwa Mwenyekiti, mtalii anayetoka nje akija Tanzania ana uwezo wa kutumia masaa 40. Katika masaa 40, masaa 30 anakuwa kati yeye na driver au na tour guiders.
Matour guiders tumewapa level gani ya ubalozi wa kuelimisha kuhusu utalii? Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye sekta hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ninaomba dakika mbili nimalizie, mwenyekiti. Ukija kwenye swali lingine, Mheshimiwa Rais amezungumza, serikali inatakiwa na mpango. Kuna changamoto ya malazi kwenye sekta yetu ya utalii. Sekta yetu ya utalii, malazi imekuwa ni changamoto watu kwa kulala. Ukienda serikali isha iko na lodge na hoteli 23. Leo inataka nikwambie katika mchakato ambao serikali inaufanya, hoteli hizo zimekufa, hoteli hizo hazifanyi kazi. Nakupa tu mfano mmoja hapa nazungumza. Mfano katikati ya jiji la Dar es Salaam, Premium Area, kuna hoteli inaitwa Embassy Hotel. Kwa muda wa miaka 14 haieleweki ni ya serikali, haieleweki ni ya uwekezaji, lakini taifa letu lina changamoto kubwa kuwa na hoteli. Kuna hoteli ya Ngorongoro, kuna hoteli ya Seronera Wildlife, kuna hoteli ya Robo Wildlife. TRA wanasema hawajui hizi hoteli zinamilikiwa na nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais anazungumza kwamba taifa letu lina changamoto ya maeneo ya malazi, lakini hoteli hizi ni za serikali, ziko kwenye potential area. Kuna haja ya sisi ya serikali kuwa na mpango mahususi kufanya utalii ukue, kufanya utalii uonekane.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazunguka na Rwanda, tunazunguka na mataifa mengine yanafanya vizuri.
Asante sana Mheshimiwa Sanga.
Hata juzi tulijiuliza mwenyekiti, tuko kwenye kufungua michuano ya kimataifa ndani ya taifa letu ambao tunajinasibu kutangaza utalii, lakini tunatangaza visit nchi nyingine, wakati sisi tulikuwa na uwezo wa kufanya matukio makubwa kwa ajili ya kufanya taifa letu.
Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga kwa mchango.
Asante mwenyekiti.
Asante sana.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance. Bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance.